Tunakutana mwana michezo kutazama taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo kupitia namba 10 ya TV. Saa 3 zenye ujazo wa habari mbalimbali za kimichezo kutokea ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kote tutamulika, tukianza na kick off number 1 kuhusiana na taarifa za Stephane Aziz Ki kuuzwa kuondoka Young Africans na kuelekea Wydad Casablanca kule Morocco. Ni dili ya aina gani na biashara imefanyika kwa namna ipi, na pengine ni mchezaji yupi anastahili kuvaa viatu vya Stephane Aziz Ki kunako klabu ya Young Africans? Tutaitazama na wachambuzi wetu hapa kwenye kick off number 1. Kick off number 2 ni mwendelezo wa ligi ya kikapu nchini Marekani. Tayari tushazifahamu timu mbili zilizofika fainali upande wa magharibi, lakini vile vile upande wa mashariki tutatazama fainali ya timu mbili ambazo zimefika huko. Najua unaipenda review. Tutatazama mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Yanga hapo jana na michezo mingine ambayo imechezwa ikiwepo barani Ulaya, kote tutamulika. Preview ipo ya michezo ya leo, mtukati pia ipo kwa ajili yako. Kikubwa ni kuwa nasi hadi saa 9 kamili za alasiri ambako tutamaliza na mida ya kubeti ukapata pesa za kuanzia wiki. Lakini kick off number 1 ninaye Wilson John Oruma na Abisai Stephen Junior Kachero wa kimataifa. Ndugu zangu, kikao hiki ni kumteta na kumzungumzia Stephane Aziz Ki. Safari yake ndani ya Young Africans imemalizika na sasa ni rasmi anakwenda zake kutafuta marisho sehemu nyingine. Nataka kufahamu tu kwamba hadi Aziz Ki anaondoka Young Africa, je, Yanga wameridhika naye kwa matumizi kwa muda wote waliomtumia imetosha, hawamdai, au wamevutiwa na pesa ambayo Wydad wameitoa imewashawishi? Ni nini hasa? Tuanzie kinachomfanya tukiamini Aziz Ki kuondoka Kachero.
Yanga wameshindwa kumbakisha Aziz Ki.
Wameshindwa?
Kumbakisha Aziz Ki kwa sababu ya ofa nzuri ambayo Wydad wameifika, ambayo Yanga wameikubali.
Bei gani inatajwa?
Mwanzoni Yanga walitaka dola milioni 1 la Kitanzania, tunazungumza a lot of billions, lakini Wydad haikuweza kufika hiyo. Inaelezwa imevuka dola 500,000.
Dola
Inakaribia dola 500,000. Inakimbia kwenye bilioni 1 kama point 3 hivi.
Kuna chapisho nimeliona mahala ni milioni 450, nikastuka nikasema kweli Aziz wa kuuzwa milioni 450 kwa fedha za Kitanzania inaweza ikasadiki?
fedha za Kitanzania
Yes, ndio hela ambayo Singida walipata kwa Suleiman Mwalimu.
Hiyo Yanga hawezi kutoa hiyo kaka. Kukubali kumwachia Aziz kwa hela hiyo.
Hiyo ndio hela ambayo Singida ingawa hajalipwa bado.
Okay. Ila ndio pesa ya Mwalimu.
Yes, ndio pesa ya Mwalimu.
Kwa Mwalimu unaweza ukaelewa, hilo sio kwa Stefan.
Okay.
Unajua wakati unataja bei ya mchezaji kuna factor ya umri, utamtumia kwa muda gani mbele, kuna sababu ya kuangalia special talent alionayo, uwezo wake ule wa kuamua matokeo na kucheza mpira. Wa Stefan is very exceptional. Kwenye 18 box ya mpinzani anashambulia vizuri sana, ana penetration pass, ana ability ya kushoot kwenye shabaha huenda kuliko kiungo yoyote kwenye ligi kwa muda ambao alikuwepo. Umeona? Ana uwezo wa kufunga magoli sana kwenye free kicks. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni additional value kwake. Sasa tayari ni MVP wa ligi kuu ya ligi Tanzania. Tayari ni top scorer wa msimu uliopita. Hivi vinaongeza thamani yake kwenye kukuhakikishia kwamba hii ni mali. Sasa ndio maana Wydad walifika bei. Kwa hiyo kujibu kwenye swali ambalo uliuliza mwanzoni, sababu ya kutoka, speculations hazikuanza tu leo. Wydad walikuwa serious kwa Mzize, walikuwa serious kwa Stephane Aziz, walikuwa wanamtaka Faisal Salum, kocha alikiri wazi. Sasa mpaka leo safari inafika, kwa sababu mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga Alex Ngai amethibitishia EFM kwamba sio siri tena, maamuzi yameshafikiwa. Yeye hakutaka kutaja club, amesema kuna club tayari imeshafika maamuzi na wanamtaka mchezaji haraka kwa sababu mwezi wa 6 watakuwa kwenye michuano ya kombe la dunia ngazi ya club. To be specific, hiyo club ni Wydad ya kule Morocco, sio? Kwa hiyo wao walimwania kwa takriban miezi 6 iliyokuwa imebaki. Sasa wanakuja na offer plus mchezaji na mwenyewe alikuwa na ndoto za kutoka, kwa sababu alifika Yanga kama daraja la kumpa ngazi kwenda anapotaka kufikia malengo yake.
Time imefika. Sisi ligi yetu of course tuna talent players, lakini kwenye kuwahodhi watu wana fedha nyingi wakifika bado hatujaweza kushawishi kwa project hiyo.
Wakati fulani kama sio msimu uliopita, baadhi ya vilabu vikubwa South Africa na hata huko kaskazini mwa Afrika vilijitokeza kumhitaji Stephane Aziz Ki, Wilson John Oruma, na Yanga walimzuia asiondoke kwa maana ya kumwongezea ofa aendelee kusalia. Inachonipa ukakasi, kwa nini hii wamekubali na msimu uliopita Yanga walimkumbatia Stephane Aziz Ki wakakataa kumuuza ili watimize malengo yao Yanga Afrika. Najiuliza hayo malengo yametimizwa siku za hivi karibuni na hadi sasa amekuwa sokoni?
Oh, malengo ya kumbakiza sidhani kama yamefikiwa malengo ya kumbakiza, kwa sababu ni kitu ambacho hata yeye Stephane Aziz Ki mwenyewe amezungumza kama sababu Aztuhai ata extend mkataba. Aztuhai ame extend mkataba ule wa miaka miwili na Young Africans, akasema bado alikuwa na biashara ambayo hajaimaliza ndani ya Young Africans, bado malengo ambayo yalimleta wakati Hersi anamnunua kutoka ASEC. Hersi kuna project ambayo alimuuzia Stephane Aziz Ki. Unajua ilikuwa ni vita baina yao na watani wao wa jadi Simba, ilikuwa ni vita kubwa, sio?
Simba ndio
Lakini Aziz akasema Hersi kuna project ambayo ameniuzia, ukiachilia mbali kiasi cha pesa ambacho Aziz amepata, lakini amezungumza kuhusiana na project. So baada ya miaka yake miwili ile ya kwanza kumalizika, akasema bado ambacho sababu ambayo imenifanya nimekuja hapa Yanga, bado malengo hayajakamilika, ndio maana napaswa kuendelea, ndio maana naenda kuextend tena mkataba. Hayo ni maneno ambayo anazungumza, nafikiri kwa ni Mei June
mwaka jana
mwaka jana, sio? So kama anasema malengo yake hajayatimiza, manake malengo ya Stephane Aziz Ki kwa Yanga sio kuhusu kushinda NBC Premier League, kwa sababu wakati huo anazungumza tayari alikuwa ni mshindi wa NBC Premier League. Malengo ya Azizi yaliyomleta Yanga sio kushinda CRDB Federation Cup, kwa sababu wakati huo anazungumza mwaka jana tayari Yanga walikuwa ni mabingwa wa CRDB Federation Cup.
Unaweza kusema Stefana ameona aende kwenye sehemu ambayo anaweza akamtimizia malengo yake ambayo Yanga hawawezi.
That's it.
Kwa mfano mzuri ni hilo kombe la dunia ngazi ya club ambao anaenda kucheza Juni.
Yeah.
Yaani unasajiliwa kuna wiki mbili unaenda kuweka rekodi hiyo.
ya kucheza kombe la dunia kwa ngazi ya klabu.
Na akifanikiwa kucheza atakuwa mchezaji wa kwanza kwenye historia kutoka ligi ya Tanzania kuicheza kule. Kwa hiyo huku itabaki hiyo
So
Si anakuwa na mwalimu pale.
history ambayo yes.
yes, mwalimu yupo.
Yes. Sasa kama nani ataanza? Unaweza ukawepo aidha usicheze.
Issue ni kucheza, issue sio kuwepo.
Yes. Unaweza usicheze.
Sasa Kachero
So kwa kumaliza ni kusema kwamba Azizi yeye malengo yake hajatimia Yanga Afrika, ingawa inawezekana malengo ya Yanga wakati wanamleta Stephane Aziz Ki inawezekana, kwa sababu nimesikia mashabiki wanazungumza issue za vikombe, umeelewa? Na Yanga sehemu ambayo na wasifia ni kwamba wamefanya biashara kwenye football yetu hii, sio kawaida. Ni jambo ambalo sio huwa halitokei mara nyingi sisi kufanya biashara, sio mara nyingi unakuta mchezaji mkataba umemalizika, anaondoka bure, klabu hakuna chochote ambacho anapata.
Anaondoka free.
Lakini as we speak Azizi bado ana mkataba wa mwaka mmoja, sio?
na Yanga Afrika
Yes, na wao ndani wanahisi ameshafanya la kutosha. Of course hayo malengo ambayo Azizi anayataka Yanga hawana uwezo wa kuyafikia.
kama yapi Oruma ambayo Yanga hawezi kuyafikia?
Yes, malengo ya Champions League, kushinda Champions League.
Wanaweza kufikia Yanga kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, Yanga hawezi kufikia.
Eh? No. That's why unafikiri ndo maana Azizi anakwenda Wydad. So umeelewa? Na Yanga unachowapongeza ni kwamba kwa sababu wanasema kama unampenda sio na unahisi huwezi kumpa unachokitaka, let him go.
Nakuelewa.
Yaani hiyo ni namna nyingine kwa Yanga kumuonyesha kwamba wanampenda Stephane Aziz Ki.
Wanampenda, lakini wao kama Yanga hawezi kumpa ambacho Azizi anataka. So unamwacha watu wengine wakampe kile ambacho Aziz Ki anakitaka, kwa maana Wydad. Wydad wapo karibu zaidi kushinda Champions League kwa ukubwa wao. Wydad wanakwenda Club World Cup. So hivi ni vitu ambavyo Azizi yeye anavitaka kwenye malengo yake, lakini Yanga hawezi kumpa. Lakini on top Yanga pia wanapata pesa.
Oruma, nisaidie kitu kimoja kabla kwenda kwa Abisai. Hii transfer ya Aziz Ki kwenda Wydad, niweke sawa, ni rahisi kwa Wydad, hii Wydad ya ungaunga ya miaka hivi karibuni, ila ni rahisi kwa Wydad kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika kuliko ya mbele ya Young Africans hii ambayo iko bora. Maana Yanga imewaka misimu hii ya karibuni kuliko Wydad.
Yes.
Lakini unaamini Wydad ni rahisi kuchukua ubingwa haraka kuliko Young Africa?
Yeah.
Kwa nini unaamini hivyo? Imani yako kwa nini nzito?
Unajua wanasema Champions League ina DNA. So umeelewa?
Ina timu zake.
Yani hili wanasema pedigree ya mashindano. Sio? Yanga ndo kwanza unajua kimataifa wameanza kufanya vizuri juzi hapa.
Makundi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25.
Yes. Do you remember?
Kwa unaunga hoja ya mwandamizi,
Bila shaka.
Wydad ni rahisi kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans.
Bila shaka. Japo maneno yetu hayafungi, lolote linaweza katokea, kwa nafasi kubwa Wydad inawapa. So wameshawahi kufanya hivyo. Wydad wamecheza finali na Al Ahly wakaifunga, imechukua CAF Champions League. Kwa hiyo kuifunga Al Ahly finali brother, sio kwa sababu tunaongea tu hapa tunataja timu. Hiyo ni homework kubwa kabisa kuwahi kuifanya. Wydad wamefika hizi semi-final wakatolewa na Mamelodi, sare ya bao 2, goli za ugenini zile. Wydad bingwa Morocco, ligi bora Afrika.
Sawa, Abisai, nisaidie pia na wewe. Azizi anaondoka Yanga anaenda Wydad. Yanga imeshindwa kutimiza malengo ya Aziz Ki ama Aziz Ki kashindwa kutimiza malengo ya Yanga Afrika, ndio maana ndoa imeachana kwa amani, sio kwa ugomvi,
Aziz Ki ametimiza malengo ya Yanga.
Yeah.
ya kuwa bingwa ligi kuu
Yanga hawajatimiza malengo ya Aziz Ki.
ambayo alikuwa ni yapi?
Exact. Swali zuri. Sina buku hapa.
Hizo hazijawahi kutimia hizo. Zishafika kama laki hivi saizi.
Bana, hebu mpe buku.
Moja hivi.
Amechambua sana. Kula maisha ndugu wangu.
Bwana kweli.
Narudia.
Sawa.
Aziz Ki ametimiza ndoto na malengo ya Yanga. Yanga kama timu haijatimiza yote malengo ya Azizi. Hajatimiza yote. Umeuliza ni yapi? Ndio buku umepata, sio?
Sawa.
Yanga alipokuwa akianza kila msimu
Buku nimeipata kwa kazi sana hii buku.
na huenda isijitokeze tena.
Naweza nikaombwa, ngoja niweke mfukoni.
Yanga kila msimu ikianza wanataja malengo. Msimu wa kwanza ambao Azizi ameenda Yanga, Yanga walisema wanataka ubingwa wa ligi waupate, kuvunja utawala wa Simba, wanataka kuchukua kikombe cha ndani vyote. Umeelewa? Alafu wanataka kufanya vizuri kimataifa. Waliweka neno kufanya vizuri. Msimu wa kwanza Stefan alifunga goli 9 na assist 3. Chini ya Nabi, Yanga walikuwa mabingwa wa ligi, walikuwa mabingwa wa kombe la shirikisho na ngao ya jamii. Nakumbuka? Mayele msimu wa kwanza ule. Hapa Azizi amewasaidia Yanga kutimiza malengo yao. Msimu unaofuata ndio uliomalizika. Yanga akasema tunataka hatua ya makundi tu klabu bingwa Afrika. Azizi magoli 21 kwenye ligi, assist 8 kwenye ligi. Azizi MVP, Azizi kawapa ubingwa wa Yanga, kasaidia. Azizi katetea ile kombe la CRDB, sio? Azizi bingwa ngao ya jamii. Azizi amesaidia Yanga kwenda makundi. Tena and a bonus achievement wamefika hadi robo, wakatolewa na Mamelodi Sundowns kwa jaribio la utata ambao ni la yeye mwenyewe. Mitaa haitomsahau kwa sababu ya lile tukio. Kwa hiyo Azizi akiwaangalia Yanga hivi, ametick the box malengo yote Yanga kwa wakati husika, na yeye akiwa sehemu kubwa.
Na unakumbuka pia season ambayo wamefika finali ya shirikisho.
Kwa hiyo yeye
Bao lake dhidi ya Club Africain ambayo iliwapeleka makundi.
ya shirikisho ndio ile ya kwanza, ule msimu tena ulikuwa msimu wa kwanza tu alipokea pasi akapiga rebound ambao ndio Wilson alisema shughuli yao imeishia hapo.
Yeah.
Azizi ndo alifuta ile. Kabla Africain Yanga kwa makundi, kumbe ile makundi imeanzisha story moja, Yanga haina finali.
Yeah.
Yanga ile finali kwa kihistoria hawajawahi kufika tokea kombe liitwe CAF Confederation 2004, timu ya kwanza tokea Tanzania, na hata ambavyo ilikuwa inaitwa huko nyuma walikuwa hawana finali ya CAF.
Aziz amechangia kuwapeleka. Ana tick the box, malengo ya Yanga yote haya alikuwa ameweka na msimu uliopita. Sasa msimu huu wapo kwenye eneo la kuwania ubingwa wa ligi, wapo kwenye fainali ya CRDB. Kwenye hiyo fainali Aziz amefunga magoli 4.
Bao ni hili hapa hili.
Hili ndio bao lenyewe. Umekumbuka hilo? Dakika 72, 78. Sasa haya ni malengo yote ya Yanga, Aziz ameshiriki kuyafanya Yanga ipate. Ila sasa timu nyingine zikija zinamwambia utashinda ubingwa wa Afrika. Tunajua ni process, lakini kwa hii miaka mitatu ya Aziz Yanga imethubutu fainali, haijapata huo ubingwa. Sasa yawezekana amepima Wydad wakifanya maboresho ya timu, tayari washafanya maboresho ya coach. Mimi nikawa sehemu ya ile project. Ni rahisi mimi kulipitia denge kombe kuliko kukaa Yanga kwa msimu mwingine au mingine miwili. Sio, umeelewa? Kwa sababu jaribio la msimu huu ni kwenda hatua tena ya robo, wakaishia makundi. Sio, umeona ugumu wake. Kwa hiyo hatuzungumzi Yanga kuwa Wydad alikuwa bingwa mpaka tuone na msimu mbovu. Ila akiwa fit, no doubt. Alipokuwa fit tuliona Simba aliondoshwa robo finali kule Wydad kwao kule Morocco.
Ndio.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo Aziz Ki kama player hapa Tanzania amefanya vyote na extra amefanya. Aziz Ki amesaidia kutimiza malengo ya Yanga yote ambayo Yanga waliyachora, yeye akiwemo na yeye akiwa sehemu kubwa. Yanga kama timu haijatimiza yote malengo ya Stefan ambayo alikuwa ubingwa wa Afrika. Sasa anaenda kwenye timu ambayo anaona itamkaribia, itamsaidia, itamwezesha kutoa ubingwa. Na sio tu hilo, labda what if akiwa Wydad akicheza vizuri zaidi, anaweza kwenda Saudi Arabia, anaweza kwenda sehemu nyingine, profile ikazidi na mzigo ukazidi.
Na mind you, currently Wydad hata sio the best team Morocco kwa sasa. The best team Morocco sasa hivi ni RS Berkane.
Berkane.
Yaani best kwa performance au matokeo au kwa maana ya fan base
Vyote vyote.
Zote.
hadi mashabiki,
I know.
Yaani kwa mashabiki ni tofauti, ila kwa performance si ndio bingwa wa Morocco kwa mara ya kwanza.
bingwa Morocco.
Berkane mechi 5 zikiwa zimebaki, yuko finali na anaongoza advantage ya goli 2 CAF Confederation. Wydad hayupo. Msimu uliopita alicheza finali tena akafungwa na Zamalek, unakumbuka? Sasa kuna muda ulimuuliza Wilson.
Ndio ile nilikwambia DNA. Nilikwambia kuhusiana na historia, heritage, CV. Sio?
Sasa kwa upande wa Young Africa wenyewe
Sasa kumradhi kidogo hapo, dakika moja, samahani. Kuna muda ulimuuliza Wilson kuhusu Kaizer wameshindwaje afu Wydad wameweza. Kwa muda ambao Kaizer Chiefs walikuwa wanagonga hodi kwa Stefan, ilikuwa ni bora abaki Yanga kuliko kwenda Kaizer Chiefs ile ambayo ilikuwa imeonekana imeporomoka sana kiasi kwamba imezidiwa na Yanga. Huenda Kaizer Chiefs ilikuwa imezidi Yanga fedha na historia tu, lakini performance ya uwanjani the gap was very big kiasi kwamba Kaizer wenyewe waliwatamani Yanga waende kule kucheza wakiona Yanga kama ndo timu kubwa, na Yanga ilienda iliwafunga Kaizer Chiefs.
lakini akili
Ilionyesha sawa ni mechi ya pre-season, lakini uliweza kuona Kaizer walikuwa na struggle kujenga timu yao. Sasa ni ngumu ile project kumwambia Azizi toka Yanga ambayo imecheza finali ya kombe la shirikisho, njoo Kaizer tujenge wote, wakati akiiona Kaizer ni heri abaki Yanga. Ana Diarra, Kaizer Chiefs hawana, wanabaka huku Kaizer Chiefs hawana performance kwa muda ule, wana ule muunganiko. Sasa Wydad it's different kwa sababu wanakukumbusha karibu hii squad tuna reshuffle, lakini before that unapata exposure ambayo huenda ukibaki Yanga usingecheza kombe la dunia ngazi ya club. How about that? Unaionaje?
hiyo imekaa vizuri kweli, hata mimi ningeenda Wydad. Lakini najiuliza huyu ni mmoja tu kaanza, lakini kuna orodha ya wachezaji wengi sana wa Young Africans wana huenda wakauzwa na wengine kuondoka. Wilson Oruma kuelekea msimu ujao, kwa picha ya haraka haraka, Yanga anaingia akiwa anajenga timu au hakuna haja kusema anajenga timu kwa sababu ana wachezaji waliopo kwa muda mrefu na hata wakiondoka wawili watatu bado haitoi kiashiria cha kwamba wanajenga timu msimu ujao.
Sasa itategemea na kiasi cha wachezaji ambao watabaki na ambao watawauza.
Au ambao watawasajili kama mbadala wa Stefan Aziz.
Regardless watakao wasajili, kama itafika hatua watauza ule uti wote wa mgongo wa Yanga, sio uti wa mgongo wa Yanga tunaofahamu tukiutaja, yaani wakiuza kwa mfano Jigi akiondoka, sio akiondoka Khalid kwenye masenta back pale kama Diki au Baka mmoja wao, kama hivi Stefan Aziz Ki ameondoka, sio
Djigui Diarra, Dickson Job, Khalid Aucho au Baka ameondoka, Khalid Aucho maji ya jioni, lakini pia naye anatajwa kuondoka
Huo ndio uti wa mgongo wa timu. So kama huo unaondoka wote, manake ni wazi Yanga wanakwenda kwenye building, kwenye kurebuild, wanakwenda kwenye ujenzi mpya wa kikosi.
wa timu.
Na hapa tumezungumza mara nyingi kwamba hizi timu za mpira wa miguu zina cycle, zina mzunguko, sio? Kwa hiyo ni muhimu kwamba hapa Yanga ilikuwa ni lazima wafike. Sasa
Hii gharama ilibidi wailipe.
yani
Haikwepeki. Gharama ya kufanya vizuri ndio hii.
ilikuwa sasa
Wewe unaona unafikia malengo, unafika robo finali. Kumbe kwa namna nyingine unawaambia matajiri, hey, na mchezaji bora huku. Wewe unaona unafika finali, unafika robo, unaingia makundi, unatamba. Kumbe kwa lugha nyingine ni sawa unawaambia matajiri, hey, mnaniona nina wachezaji wazuri huku.
unapiga makelele
Simba wajiandae na wenyewe.
Nani anatosha kuvaa viatu vya Stephane Aziz Ki? Tuanzie wachezaji waliopo ndani ya Tanzania. Sitaki mniletee wachezaji nje ya Tanzania. Nataka tuanzie humu humu. Ni yupi ambaye ama wangapi wanaweza kuvaa viatu vya Aziz Ki pale Yanga Afrika?
Kwanza, jibu la kwanza ni hayupo.
Hayupo.
Na hilo ni jibu la kwanza. Kwa maana ya kupata attributes zote 100% ambazo Azizi anazo na huyo mtu anazo, hayupo. Kwa sababu Azizi ni Azizi tu.
Hata Bwenzi.
Bwenzi tena.
Umeelewa bwana? Ila jibu la pili, unaona
Si left footer mwenzake.
Sandra yuko wapi?
Hapana, Sandra asihusishwe kwenye hili.
jibu la pili ni wachezaji ambao wanaweza kucheza nafasi ile wakakupa quality. Hiyo ndio jibu naweza kujibu. Ambaye Pacome nimemuona mimi msimu huu namba zake zimeshoot baada ya kuwa anacheza hilo eneo muda ambao Stefana kuwepo. Alipopata majeraha ya kiuno, huyu Pacome namba zake zilitoka akiwa na goli 5, sijui na assist 3, zimeshoot mpaka kufika 9 huku 9 huku.
Siku nyingine tumia hata maumivu ya nyonga. Maumivu ya kiuno kidogo anaweza kutoka kasi.
Kiuno si kiungo.
Akiuno unaumiaje babu?
Si mchezaji yule anafanya mazoezi anahusisha kiungo.
Aliumia nyonga bwana ABYSSAI.
Sawa, nyonga. Unaona bana?
Hivi nyonga ni wapi?
Umu.
Eh?
Umu.
Alafu kiuno.
Chote hiki sasa.
Wewe ni swali lako lilikuwa linamaanisha
Unaona bana? Ile buku nimetoa kimakosa sana. Kwa hiyo sasa
Au irudi?
nimejisikia vibaya mno. Sasa Pacome alikuwa anacheza nafasi.
nauma kifua.
Labda utataka swali la mtego. Pacome na Stefan wakicheza namba 10, utofauti ni nini?
No, swali langu lilikuwa linakuja hivi japo ajenda yake ni hiyo hiyo. Mara kadha mimi nilivyomuona Pacome Zouzoua akicheza eneo la namba 10, hakidhi mahitaji ya namba 10 kama ambavyo Stephane Aziz Ki alikuwa anafanya.
Aha.
Anatoka sana kukimbia maeneo mengi.
Aha.
Ndiko ambako nilikuwa nakuja kuuliza, umemtaja Pacome anaweza akacheza lile eneo. Lakini Pacome mbona kama ana vidosari fulani anakimbia kimbia kama Awesu kukimbia lile eneo.
Aha, sawa.
Anakimbia kimbia kama host.
Tofauti ambayo wewe unaiona anakimbia ni kwa sababu anatafuta hatua mbili na au lugha niseme anatafuta nafasi ya kucheza mpira.
Ndio.
Kuwa pale between the line unahitaji uwe na ustadi wa kupokea zile pasi zinazokuja pale, aidha kwa kasi, pasi za juu za chini, muda wote unakuwa umezungukwa na players. Kwa hiyo unahitaji uwe na first touch nzuri, turning yako, scanning iko proper sana. Kwa hiyo ukiwa unacheza pale muda mwingi, kuna muda utakuwa unajikaba. Ndio maana Aziz anafanywa madhambi sana kwa sababu ana hold sana ile position pale. Sasa Pacome yuko hivyo. Anatoka anaenda kutafuta hizo nafasi. Na ni kwa sababu he is more fit than Aziz. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja deep kuchukua mpira akakokota watu, anaweza kaenda wide, lakini still anakupa quality. Ndio maana nikasema ukitaka tuchukue tabia moja moja ya uwezo wa Stefan, tutasema hayupo kwa sababu Stefan ni Stefan. Ila ukisema utafute quality ya mtu ana uwezo wa kucheza ile nafasi, Pacome anaweza kucheza ile nafasi. Anaweza kutoa assist pale, anaweza kufunga yeye mwenyewe pale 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 alipokuwepo. Anaweza akakutafutia free kicks pale pale, anaweza akapiga free kicks japo sio nyingi kama ambavyo Stefan anafanya. Yeye sio shooter sana. Pacome anapenda pressing goals, anapenda goals ambazo anafunga akiwa karibu na goli. Stefan anafunga mbali, tayari ni tofauti.
Sawa.
Mimi hapo hapo mimi ukiniambia kwa haraka ni watofautisha wachezaji wawili kwa maana ya Pacome na Aziz.
Azizi kwenye eneo la namba 10.
Yes. Mimi namuona Azizi ni mzuri zaidi na numbers, lakini Pacome anaweza kuwa bora zaidi
Namba zikiwa average.
hata bila numbers.
Kwenye eneo hilo hilo moja.
Si kama
Nimekuelewa vizuri sana.
nimeeleweka.
Nimekuelewa.
Yeah. Yaani hiyo ndio tofauti kubwa ambayo mimi naiona kwa hao watu wawili. Yaani Pacome anaweza kucheza vizuri hata bila kuassist au kufunga goli, bado kwenye mechi akaondoka mkahisi Pacome amecheza vizuri. Lakini Azizi akitoka kwenye mechi hajafunga au kuassist, huwezi kuhisi kama amecheza vizuri.
Ni lazima afanye hayo matukio ili umuone.
Yes.
Sawa. Saga za Faisal ziunganishwe na hii swala la Azizi kuondoka, ndiye anaenda Yanga Afrika au haihusiani? Ndugu yangu Wilson Oruma, nisipokuuliza hili swali tukiondoka nitaulizwa.
No, ni kawaida.
Nitoke au nibaki hapa hapa?
Baki, tunaondoka wote.
Sawa.
Ehe. Linahusiana lihusiani?
Of course inahusiana.
So ni swala la muda
Inahusiana. Yanga wanatafuta replacement ya Azizi na Faisal ana fit in kwenye kile ambacho Azizi alikuwa anakileta kwenye kikosi cha Young Africans.
kucheza pale.
Kwa hiyo ni kuna uhusiano mkubwa ya wao kuhusishwa na Faisal na kuondoka kwa Stefan Aziz Ki kwenye kikosi.
Si ajabu tukimwona Faisal akicheza Yanga kwa Aziz Ki.
Walienda Singida.
Nani hao?
Yanga wanaripotiwa walifika Singida kumuulizia kiungo mshambuliaji wa Singida Josephat Atul Bada, ambao kwa sasa status yake ni Mtanzania, ila hapo awali alikuwa anatoka Ivory Coast, ASEC Mimosas. Singida wakasema bila dola 500,000 huyu mchezaji hatoki.
Yaani Singida wamewajibu Yanga hivyo.
Bilioni 1 na milioni 300.
Hizo taarifa ni za kweli.
Clear kabisa.
Okay.
Kuna bei zinatajwa tajwa, kuna bei ilitajwa Jonathan Sowah hapa, alafu kwa taarifa za ndani kabisa inaelezeka Jonathan Sowah tayari ni mwananchi.
Sio zinatajwa tajwa.
Nitawauliza wananchi walitoa hizo bilioni.
Klabu ya Al Hilal walimuulizia Jonathan Sowah wa Mdumani, wakaambiwa fedha mnayotaka kutoa hapa haitakiwi kupungua dola milioni 1 za Tanzania. We are talking about 3 billion point. Akasema
Kondo akienda Yanga, tuamini Yanga wametoa zaidi ya bilioni 3 kumchukua Jonathan Sowah.
Sasa hiyo itategemea ameendaje. Hayo mambo ya
Ameenda hivyo hivyo, ameendaje vipi tena? Kuna kwendaje?
hapana, kwa sababu mimi to be honest,
Honest.
yani niwe mkweli kabisa. Nilivyoona interview ya mshambuliaji Jonathan Sowah alivyosema, mimi na Engineer Hersi tuna mahusiano mazuri, ni kwangu ni kama malaika. Amenitambulisha kwenye mpira wa Tanzania. Kwangu ameniambia wana ukaribu ambao hauwezi kuweka ugumu swala yeye kwenda Yanga. Na yeye mwenyewe alisema natamani kucheza Yanga siku moja.
Ukaribu ambao sio wa kawaida.
Yani wewe malaika unamjua malaika shughuli zake.
Bwana, asante kwa kuitazama Kick Off number 1. Abissay Steven Junior Kachero wa kimataifa na Wilson John Oruma. Mimi ni Farasi wa Vita Jonas Emmanuel Mazi.